Tatu zimefichwa moyoni.
Ah, jamani mwanangu. Ah, ah. Mama eh, mwanangu. Ah, mwanangu. Jamani mwanangu mimi. Ah, ah.
Nilikubeba tumboni miezi 9 yote, nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa tupu bila sauti yako. Moyo wangu unaumia, sijui nifanye nini. Usiku nikilala na kuwaza mwanangu, picha yako naiona ndani ya mawazo yangu.
Mizimu, nimeleta kafara mliohitaji kwa sababu nimechoka kuwa maskini, nahitaji kuwa tajiri.
Una uhakika huyo ni mtoto wako?
Ndiyo, huyu ni mwanangu wa pekee na sina mtoto mwingine.
Hapana, huyo sio mtoto wako. Kama angekuwa mtoto wako, basi mizimu isingemkataa. Na ili utimize ndoto yako ya kuwa tajiri, unahitajika kumleta mtoto wako. Mizimu inachokihitaji ni damu yako. Hiyo uliyoileta siyo damu yako, ndio maana mizimu imeikataa. Usipolitekeleza hilo, utajiri utaishia kuuona kwa wenzako.
Hii inawezekanaje? Huyu sio mwanangu, sio mwanangu huyu, hapana!
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyo.
Ninajua dhambi inayokutesa sio ya kwako, lakini usijali, nitakusaidia.
Mambo.
Poa.
Wewe mbona sijakuzoea hivyo? Una shida gani? Ama uko nyumbani wamekukela nini?
Wala hakuna mtu alionikela. Sema kuna kitu kinaichanganya sana akili yangu, na kila nikikifikiria najikuta tu naumia moyo wangu.
Ni kitu gani hiko?
Laika, Huwezi amini, yaani nimempenda mtu ambaye siwezi kuwa naye hata nifanye kitu gani.
Oh, kumbe ndo maana haupo sawa. Ila usijali, mapenzi ndivyo yalivyo. Na kama unampenda kweli, kwa nini usimwambie ukweli? Tafuta sehemu nzuri kisha umuite kwa heshima na umwambie ukweli wako, maana wakati mwingine ujasiri wako unaweza ukasababisha furaha kubwa. Ila natamani kujua ni nani anayetesa moyo wako.
Sio lazima kumjua, maana hata ukimjua huwezi kubadilisha kitu chochote.
Ni sawa. Natumaini muda ukifika utaweza kuzungumza kilichojificha ndani ya moyo wako. Aya, tuendelee kuteka maji. Si unajua tena mimi sasa hivi nina majukumu mwenzio.
Haya, chota na mimi nichote.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana. Kila nilipojaribu kusahau, moyo ulirudi kule kule, nikabaki mpweke gizani, nikiuliza kwa nini niwe mimi.
Kasanga mwanangu. Kasanga mwanangu.
Emi, hebu niambie, shida kubwa nini?
Mwanangu. Tangia asubuhi simuoni. Nimejaribu kumtafuta kote sijamuona. Na sijui babake akija namwambia nini mimi. Naomba unisaidie.
Emi, inawezekanaje mtoto mdogo kama yule pale apotee tu hivi hivi? Labda ungemuulizia babake, pengine ameondoka naye.
Babake kaondoka asubuhi, mtoto yupo ndani. Nilitoka nimeenda nje kujisaidia, narudi simuoni.
Nisikilize, hii sio sehemu sahihi ya kuzungumzia swala hili. Naomba nenda nyumbani, mimi najua nitafanyeje. Nenda Emi. Inawezekanaje mtoto mdogo kama yule kupotea? Siwezi kukubali. Huu utakuwa mchezo. Nitahakikisha mwanangu nampata. Siwezi kukubali mwanangu apotee kiurahisi.
Sasa dada, mbona umepika mihogo michache sana?
Ningepika mingi msingemaliza. Maana nyinyi mshazoea viporo eh. We Kibena, unamtazamaje kakako hivi?
Wangu, mbona unakosa heshima hivyo? Unaamua kumwagia mume wako maji?
Kasanga, sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Naomba uniambie, huyo mtoto ambaye mlikuwa mnamzungumzia hapa ni mtoto yupi?
Mtoto? Mtoto yupi ambaye unazungumzia wewe? Mimi sijazungumzia kuhusu mtoto yote hapa. Alafu mke wangu, tambua mimi nakupenda sana wewe. Ndio maana nimekuweka humu ndani.
Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani mimi unanifanya mtoto mdogo na kuuliza? Yaani nakwambia kabisa nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnakizungumza, alafu unakuja kuniambia kirahisi rahisi kwamba sio. Unanifanya mimi mjinga. Mimi nina akili zangu timamu. Nimesikia kila kitu ambacho mlikuwa mnakizungumza. Nataka uniambie, mlikuwa mnazungumzia mtoto gani ndo nitakuelewa.
Mke wangu, naomba nisikilize. Mimi ndo mume wako. Tena nisikilize kwa makini zaidi. Nimekwambia hivi, hatujaongelea jambo lolote kuhusu mtoto.
Kwa hiyo unanifanya mimi punga, si ndio? Unanifanya mimi mjinga, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Usiponiambia ukweli juu ya hili, hapa ndani patageuka uwanja wa vita. Nadhani umenielewa.
Wewe mke wangu, wewe.
Kwani mimi nimefanya kosa gani kumwangalia kakaangu?
Kumwangalia hamna ubaya, ila wa uangaliaji wako sijaupenda.
Dada, kwani kuna tatizo gani akiniangalia mimi?
Wewe umeona jinsi alivyokutazama?
Yaani dada, wewe unapenda kunionea, kila ninalolifanya lazima uongee. Haya, kula mwenyewe miogo yako.
Umemwona ndugu yako eh? Yaani huyu ni jeuri sana mtoto huyu.
Dada, ulichokifanya umekosea. Kwa nini usingesubiri amalize kula alafu kisha ndo umwambie? Sasa umeona amesusa kula.
Sasa nisipomsema mimi atamsema nani? Wewe hujui tabia ndugu yako. Yaani ndugu yako ni mshenzi huyu. Kwanza ni jeuri. Umeona mwenyewe hapa, asubuhi nimeamka mimi, nifanye kazi za nyumbani mimi. Chai nimetenga mimi. Yeye kakaa tu. Nisiongee chochote kuhusu yeye.
Sawa dada, lakini bado ni mdogo wako tu. Unapaswa kukaa naye chini na kumwelekeza, lakini usiwe wakati wa kula. Subiri kwanza tumalize kula kisha umwelekeze, si mdogo wako jamani. Sasa unasababisha mpaka mtu anashindwa kuendelea kula sasa.
Mapenzi yakigeuka kuwa gereza, hakuna njia ya kutoka salama. Alipojaribu kuondoka polepole, giza likamfuata.
Nilikubeba tumboni miezi 9 yote, nikakuona ukikua mbele ya macho yangu. Leo nyumba imekuwa tupu bila sauti yako.